Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunawapenda sana.
Amen.
Sina kitu cha kusema, lakini Mungu anajua yote. Mama, hongera sana. Sio rahisi. Mzigo wiko nayo
Bwana yupo.
ni mkubwa sana.
Bwana yupo. Maombi yako ni muhimu.
Lakini ujitie moyo, Mungu yuko pamoja nao.
Amen. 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 Amen.
Kanisa la Mungu, tumepoteza mama, lakini yeye anaenda kupumzika.
Amen.
Twiko hapa duniani, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini nawatakia muokoke vizuri,
Amen. Amen.
muwe na umoya mmoja, mupendane kama mama alivyofanya.
Amen. Amen.
Mungu alimpenda aende kupumzika. Sisi tunabaki kufanya kazi ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu, tufanye kwa haraka. Kila mtu hajui saa yake.
Kweli, kweli.
Sisi tulifungwa kule Ulaya miezi 3 ndani ya nyumba. Twiko na watoto na uzukuru 12, lakini ile ugonjwa ilikuja mwezi wa 3. Hatujaenda kanisani, tulibaki nyumbani miezi 3, mimi na papa. Lakini kwa kukaa hapo nyumba, kwa kweli tuliomba sana sana sana.
Amen.
Mungu alitupa neno la Mungu. Neno liliandikwa kwa kitabu cha Zaburi mstari wa 91. Sasa tulikamata hilo neno tukaomba Mungu, Mungu akatutetea.
Amen.
Watu wengi wa kanisa walipiga simu kila siku wakatuuliza, baba yuko wapi? Baba naendeleaje? Baba naendeleaje? Tukasema naendelea vizuri. Lakini na hivi tuliona kitu cha ajabu. Wazungu walishindwa. Mnajua kule Ulaya hakuna mavumbi, hakuna nani kitu cha uchafu, lakini watu waliteketea sana sana. Masanduku mengi kwa kweli vilikuwa ni vya ajabu. Na nyinyi mliviona kwenye TV. Sisi kila mtu alikamatwa na uoga. Tunalala, tunaamuka, hatujui kama tutaongeza kuamka asubuhi. Vilikuwa ni vya ajabu sana. Lakini Mungu ana kitu anataka tufanye. Ana saha yetu. Sasa ni ndio maana tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Mungu aendelee kutusaidia. Kila siku tunataka kuondoka, tuwe na amani, tufanye kazi. Hapa si kwetu, hapa tuko wapitaji. Ukiwa na kitu, ukiwa na nani, kama kitu natakiwa kuambatia ni kitu cha wokovu. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen. Amen.
Tutavuka salama.
Tutavuka, tutavuka.
Haleluya.